Ndo nikawa nimepigiwa simu na Yanga, ndio nikawa nimeenda. Na simu ya kwanza mimi kuipokea ilikuwa ya Dr. Tibolo ambaye ndo alikuwa katibu mkuu wa Yanga. Umeona, kwanza sikuamini kutokana na kwamba kuna watu ambao tulikuwa tunaishi nao pale tunataniana na nini na nini, nikafikiri leo huenda wameamua tu kunifanyia joke. Baada ya kuwa nimepokea tu ile simu ya Yanga, umeona, katika ile michakato ndo nikaja nikaamka asubuhi nikakuta sina nywele, umeona kama vijisehemu sehemu hapa. Lakini mbaya zaidi ni mimi msho wangu alikuwa anaumwa, umeona, alikuwa anaumwa, na nikamwambia bana, kama kutakuwa na lolote mtawapigia viongozi au sisi tumekusanya simu kwa ajili ya kutengeneza concentration ya mchezo wa kesho. Umeona, kwa hiyo nikawapa brother, nimtumie brother yangu mmoja anaitwa Simon yuko Sikonge. Umeona, sasa hivi yupo Sikonge. Umeona, nikamtumia namba, nikamwambia kama kutakuwa na chochote mtawajulisha viongozi na watanijuza. So kumbe usiku ule wa kuamkia mchezo mzee wangu mimi alifariki. Umeona, alifariki. Sasa alivyofariki wakawa wamewatumia ujumbe viongozi wa timu yangu. Umeona, walichokifanya wakakausha, tukacheza mchezo ule, lakini tu kimazingira ya uhalisia, baada ya mimi kuja kuambiwa baada ya mechi ndio nikagundua kwamba kwa nini siku yangu ilikuwa mbaya kiasi, kwa sababu kwamba nilicheza kati siku ambayo mzee wangu amefariki.
Tupo na mshambuliaji wa zamani wa Yanga, Mbeya City. Nadhani Mbeya City ndio imefanya astaafu. Kwa nini ameamua kustaafu akiwa bado ana nguvu za kucheza? Habari mshambuliaji.
Salama kabisa.
Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Nafikiri mashabiki na wadau wa mpira walikuwa bado wanahitaji kukuona uwanjani. Ni kwa nini umeamua kustaafu mapema?
Niamua kustaafu kwa sababu ya injury za mara kwa mara ambazo nilikuwa nazipata, na zilikuwa zingine kubwa zingine ndogo. Lakini pia vile vile nilipata wazo pia la kuwa niendelee na hii career, yani yale mafanikio ambayo niliyapata katika kucheza basi nihamishie katika coaching, kwamba hata ikiwezekana niyapate mafanikio zaidi ya hata nilivyokuwa nacheza. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya pia niwahi kustaafu. Lakini pia nitaka niwahi kustaafu namna hii pia baada ya kuwa nimepata injury ilikuwa ni kubwa. So nikaona basi kwa sababu bado nina nguvu, basi acha hii nguvu nihamishie katika coaching.
Injury ilikuwa ni kubwa. Ni injury aina gani ambayo imeamua kustaafisha wakati wachezaji wengi wanapata injury wanatibiwa na wanarudi uwanjani?
Injury yangu kubwa kabisa ambayo ilinifanya nikafanya maamuzi ya kukaa pembeni katika mpira nikiwa mchezaji ni nyonga.
Ulipata kwenye mchezo gani?
Nafikiri ilikuwa ni mchezo wa mwisho, sikumbuki vizuri, lakini nafikiri kama ilikuwa ni mchezo tulikuwa tunacheza, ilikuwa ni Mbeya City na Yanga nafikiri. Yes, Mbeya City na Yanga.
Tunaomba utusimulie kidogo, injury hiyo ilitokeaje? Uliguswa na mtu au ghafla tu nyonga ikaanza kusumbua?
Na ninachokumbuka nafikiri ilikuwa ni overstretch. Nilifanya overstretch, that's why nyonga nikawa nimeistua. Ilikuwa katika purukushani pale.
Uamuzi wako sasa, nyonga imetokea, umejua kwamba unaumwa nyonga, ulikaa na kiongozi gani na kumwambia kwamba sasa ni mwisho, mimi sitacheza tena?
Sio kwamba nilikaa, kwa sababu pale Mbeya City tulikuwa na daktari, nikawa nimeongea naye, tukawa amenifanyia vipimo vya awali. Umeona, kwa hiyo akawa amegundua tatizo lilipo. Kwa hiyo ukiwa unaumwa nyonga inakuhitaji sana ukae muda mrefu sana bila kuishughulisha. Kwa hiyo akawa ameanza matibabu ya awali na at least hivyo kadri siku ambavyo zinazidi kuendelea nikapata ahueni. Sawa, kwa sababu ilikuwa ni kubwa sana.
Umesema sasa baada ya kugundua kwamba shida yako ni nyonga, ukaamua kuachana na mpira na kuingia kwenye ukocha. Tusimulie kidogo, nani alikuona kwamba unaweza kuwa kocha, au maamuzi yako yalichukua muda gani kwamba sasa ni muda mimi kuingia kwenye ukocha?
Kuna watu wawili ambao ni wapo wengi, lakini wawili ndio walinisisitiza zaidi. Wa kwanza alinisisitiza alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Emmanuel Kimbe ambaye alikuwa ni CEO wa Mbeya City, japokuwa sasa hivi hayupo kwenye hiyo nafasi, na ndio mtu ambaye alinisukuma sana, na hata kozi za awali zote alikuwa akinipush na alikuwa akiweza kunisaidia na kuweza kulipa zile ada, kwamba mimi nataka uwe hivi kwa sababu nakuona unaweza. Lakini mtu mwingine alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Peter Matoli.
Yeye kwa sasa hivi yuko Marekani, na yeye pia alikuwa akijaribu kunisisitiza katika hilo. Kwa hiyo na hata wao pia nafikiri kadri siku ambazo zinazidi kwenda wanaona napiga hatua, nafikiri watakuwa proud na hili sana, kwa sababu ni moja kati ya watu walikuwa wananisisitiza sana kwamba nafaa niingie huku. Lakini pia mimi mwenyewe niliweza kuona kwa sababu kile ambacho mimi nimekisomea, nikisema nirudi kule kwa kile ambacho mimi nimekisomea, itanichukua muda mrefu sana kuja kukaa katika mstari tofauti na huku, kwa sababu tayari huku kwenye mpira mimi niko na connection nyingi. Kwa hiyo hivyo pia
Umesema wewe ni kocha, sasa watu hawatambui ni kocha wa nini. Kuna kocha wa makipa, kuna makocha wa wachezaji kwa ujumla, kuna makocha wa fitness. Wewe ni kocha wa aina gani?
mimi nimebase katika sehemu mbili. Kwa kwanza tu kwa sasa hivi nipo nasoma diploma B ya CAF, japokuwa bado sijamaliza, lakini ndo nipo nasoma hiyo license ambayo inaweza inaniruhusu mimi kuwa mwalimu mkuu wa ligi daraja la kwanza, lakini pia mwalimu msaidizi wa ligi kuu. Lakini pia vile vile nilisoma pia mambo ya fitness. Umeona, kwa hiyo na certificate ya fitness ambayo pia na ndio ambayo kitengo ambacho nimekabidhiwa pale Mbeya City mpaka sasa hivi nasomeka namna hiyo.
Wewe sasa umecheza na wachezaji, mnatambua ugumu wa kocha mnapokutana, yaani mfano kocha ndo anaelekeza nyinyi uwanjani. Na fitness pia umepita kwenye sekta hiyo ukiwa mchezaji. Ni nafasi ipi unaona utaenjoy zaidi wapi, kuwa kocha wa fitness au kocha wa timu?
Mimi vyote naweza nikaplay hiyo part kwa sababu ni vitu ambavyo tayari nimesomea. Awali nilikuwa najua tu kwamba ukimaliza kucheza mpira, kwamba ukiwa umeshaucheza mpira unaweza kuwa kocha, lakini kumbe ni vitu viwili tofauti kabisa, hasa ukishaenda darasani, ukishaanza kozi za coaching ndio utajua kwamba kuna tofauti mkubwa sana.
Nini malengo yako kwenye sekta hiyo ya ukocha?
Malengo yangu makubwa ni kuweza kufikia, ninatamani sana mafanikio ambayo yamefikiwa na baadhi ya watu, lakini pia vile vile nataka niyabadilishe kama ambavyo nimesema awali, niyabadilishe yale mafanikio niliyopata nikiwa ninacheza mpira, basi niyabadilishe na yenyewe ni yale katika coaching.
Makocha wengi wazawa, tuna makocha wengi wazuri na ni bora, wanafanya vizuri kwenye timu za ligi ya ndani. Lakini hatujawahi kubahatika kupata kocha mzawa kutoka nje, yani kwenda kufundisha timu nje na Tanzania. Wewe unaonaje? Unaona kuna nafasi ya wewe kutoka Tanzania kwenda kufundisha nje?
Na ni mara zote mimi nimekuwa nikiamini sana katika process, na ndio hatua za awali hizi ambazo mimi nipo. Umeona, kwa hiyo kwa kuwa naamini katika process, naamini hilo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vile vile ninaweza nikavifanikisha, kwa sababu pia nina target na hizo vitu. So ninaposema naamini katika process, ina maana kwamba ili uweze kufanikiwa kwenda kufanya kazi nje, lazima kwanza ndani uwe umefanya vizuri.
Kuna makocha wazawa ambao wamekufundisha pia wewe na wengine wamekuja wa kigeni. Ni kocha gani mzawa ambaye unahisi labda unaweza kufuata nyayo zake?
Kwa wazawa kuna mwalimu mmoja ambaye nilikuwa naye kipindi ambacho Mbeya City inashuka, alikuwa anaitwa Abdalla Mubiru. Lakini pia kuna Juma Mwambusi yupo pia, hivyo na wengine wapo wengi.
Umesema kuna Mubiru na Mwambusi. Wana siri gani, yani ni vitu gani vizuri umevichukua kutoka kwao na unaamini kwamba vitakusaidia wewe kuwa bora kama wao?
Nafikiri ni jinsi tu wa mpangilio wao wa mazoezi, lakini jinsi ya kuihandle team, jinsi ya kutreat mchezaji mmoja mmoja. Lakini pia najiona kabisa kwa sababu tayari nishaanza kuwa mwalimu sasa hivi, kwa hiyo najiona kabisa filosofi yangu na ya kwao zinaendana.
Wewe ni muumini wa mfumo gani?
Sidhani kama naweza nikasema ni muumini wa mfumo gani, lakini mfumo nafikiri mara nyingi mfumo unatokea na the way ambavyo mpinzani anacheza. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza mfumo mzuri lazima umstudy pia mpinzani ili ujue namna gani unaenda kumkabili.
Lakini pia ndio kunakuwa na unamsoma mpinzani, lakini unakuwa na mfumo wako maalum kabla hata kukutana na mpinzani. Unabadilika kutokana na mpinzani unaenda kukutana naye. Wewe mfumo wako maalum ni upi?
Mimi mfumo wangu bwana ni 4-2-3-1.
4-2-3-1 ndo mfumo wako. Umezungumza mfumo, umenikumbusha. Tanzania ni nchi ambayo kidogo washambuliaji wazawa Wanapotea. Kulikuwa na Nonga, saizi kuna Boko ambaye tunashukuru tujua atastaafu, lakini tunashukuru saizi kaibukia JKT. Wewe kama kocha sasa una mpango wa kunoa washambuliaji zaidi ili Tanzania iendelee kuwa na washambuliaji, au na wewe unahisi Tanzania hakuna vipaji hivyo?
Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimebarikiwa vipaji vingi sana. Na hii nilikuwa nalijua, lakini nilikuja kuthibitisha zaidi baada ya kwenda kwenye TFF pale Mnyanjani Tanga, kulipokuwa na programu ile ya FIFA. Niliona vipaji vilikuwa ni vingi sana, na kinachofanyika sasa hivi na TFF ni kinatakiwa kipewe sana support kubwa, kwa sababu awali sisi tulikuwa, wakati tunakuwa sisi katika ukuaji wetu wa mpira, tulikuwa hatuna facilities kama ambazo sasa hivi zimeanza kuwa introduced. Umeona, ukienda Tanga pale Mnyanjani ndio utajua kweli bana TFF wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwatengenezea misingi mizuri ya vijana wetu ambao wanachipukia. Pale kuna umri tofauti tofauti ambao wanakuwa wana train. Kwa hiyo mchezaji akitoka pale, kadri siku ambavyo anakuwa katika career yake ya mpira, anakuwa na misingi yote imara ambayo inatakiwa mchezaji awe nayo. Kwa hiyo hata akiwa mkubwa, vitu vingine inakuwa ni rahisi, na pia itamrahisishia mwalimu. Umeona, itamrahisishia mwalimu pia, kwa sababu unakuta tayari ana foundation kule alikotoka.
Kwa hiyo unahisi vipaji vya washambuliaji vipo ila bado tu havijakuzwa?
Vipaji vipo. Umeona, vipaji vipo, na program iliyopo sasa hivi kwa TFF ni kuviendeleza kwa vile ambavyo vinachipukia. Lakini pia vile vile mimi nafikiri kwa strikers au ma forward walioko katika ligi yetu hii ambao ni wazawa, wanatakiwa kupush zaidi kwa ajili ya kuweza kuleta changamoto. Lakini ndio maana unakuta kwamba wageni wanakuwa wanakuja sana kwetu. Wanakuja sana kwetu kwa sababu gani? Wanakuja sana kwetu kwa sababu tunatakiwa tuwape, waje watupe challenge wao. Umeona, waje watupe challenge. Sasa wakishakuja wageni kwetu, inabidi sasa mastriker wetu na wenyewe waendelee kupush ili kuweza kuonyesha kwamba na wenyewe wanaweza pia vile vile. Na hapo ndipo ambapo unaweza kupata mafanikio kwa pande zote mbili.
Turudi nyuma kidogo, ulivyokuwa mchezaji na ulicheza nafasi ya ushambuliaji, kwa nini ushambuliaji na sio nafasi nyingine?
Kwa kweli nilijikuta niko katika hiyo position tangu nakuwa, nilikuta tunaipenda hiyo position.
Ni kocha gani alitambua kwamba wewe ni mshambuliaji?
Kuna kocha mmoja alikuwa Mwanza, ndio alitambua mimi ni mshambuliaji kipindi nasoma Bwiru Boys. Alitambua mimi ni mshambuliaji na akawa amenichukua katika timu yake ya mtaa. Kwa hiyo sometimes akawa ananichukua, akakuja kunichukua pale shuleni, na alikuwa na timu yake inaitwa Kameruni ya Mwanza kule. Kwa hiyo akawa anakuja ananichukua, anipeleka mazoezini na nini, narudi shule kama kawaida. Kwa hiyo ni moja kati ya walimu ambao sitaweza kuwasahau pia, na alikuwa anaamini sana katika mimi.
Baada ya kuchukulia timu ya mtaani, ni timu gani ilikuona ya ligi kuu ndio ilikuwa timu yako ya kwanza kucheza?
Kabla ya hapo unajua kuna time niliacha kabisa mpira. Kuna time niliacha mpira kwa sababu niliona kwamba sina bahati, kwa sababu nilikuwa na wenzangu ambao tumekuwa nao, kina Jerryson Tegete, kina Mrisho Ngassa, umeona, kina Kevin Yondani, umeona, wengi tulikuwepo, umeona. Kwa hiyo nikaona na wenzangu kila siku wanatoka, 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 wanachukua na timu za ligi kuu. So mimi nikaona sina bahati. Umeona? Sina bahati, kwa hiyo nikaachana na mpira kabisa, nikaenda kufanya kazi zangu Mwadui, kazi ambayo mimi nilisomea. Umeona? Kwa hiyo lakini nilipofika tena Mwadui pale wakawa wana timu. Kama unavyojua mpira tayari uko damuni, japokuwa nilisema naacha sasa mpira ngoja tu nifanye kazi. Basi lakini nilipofika pale wakawa na timu Mwadui pale, ndio ilikuwa bado iko chini, tukacheza pale, lakini nilipofikia time gari likawaka tena, nika resign kazi pale Mwadui, nikaenda zangu kwenye timu ya daraja la kwanza ambayo ilikuwa ni Rhino, ambayo walinitafuta wakaenda pale. So baada ya Rhino pale ndo nilikuwa nimechukuliwa na JKT Oljoro, nikawa nimeenda ambayo JKT Oljoro ilikuwa imepanda ligi kuu, ndo nikaanza kucheza pale ligi kuu.
Baada ya JKT Oljoro, Nonga alienda wapi tena?
Baada ya JKT Oljoro ndo Juma Mwambusi aliniona akawa ameniita, nikaenda Mbeya City.
Mbeya City ulifanya vizuri, baadaye ukaibukia Yanga. Nani alikuona ukiwa Mbeya City na ukatoa Yanga? Na simu ya kwanza wewe kupigiwa ukapokea unahitajiwa na Yanga ilikuwa ni simu ya nani?
Baada ya kutoka Mbeya City nikawa Mwadui ikawa imepanda ligi kuu pia. So Mwadui nilipotoka Mbeya City, Mwadui akawa ameniita tena, kwa hiyo tukawa tumekubaliana, nikawa nikaenda pale. Na Mwadui nilicheza nusu msimu tu, then msimu ambao uliofuata, then nilivyocheza nusu msimu pale ndo nikawa nimepigiwa simu na Yanga.
Ndio nika nimeenda. Na simu ya kwanza mimi kuipokea ilikuwa ya Dr. Tiboroha ambaye ndio alikuwa katibu mkuu wa Yanga.
Umepokea simu ya Tiboroha anakuambia anakuhitaji Yanga. Hiyo siku yako ilikuwa ni siku ya aina gani?
Kwanza sikuamini. Umeona, kwanza sikuamini kutokana na kwamba kuna watu ambao tulikuwa tunaishi nao pale tunataniana na nini na nini. Nikafikiri leo huenda wameamua tu kunifanyia joke. Wa kwanza alikuwa ni mshikaji wangu mmoja ambaye tulikuwa naye Mwadui, anaitwa Emmanuel Memba. So nikawa nahisi tu hawa ni hivyo. Basi lakini baadaye tena ikaja ikapigwa tena simu ile ile. Tukafanya confirmation pale, nikawaelekeza kwamba mimi na mkataba, wakaniambia usijali wewe njoo. Basi wakatumia tiketi ya ndege, mimi nikawa nimekuja Dar.
Siku umekuja Dar es Salaam na ulizungumza na viongozi kwamba unakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na Yanga
Viongozi wapi?
wa Mwadui.
Mwadui. Yes, walikuwa wanafahamu mchakato wote na that's why nilimwambia mtu aliyenipigia simu kwamba bado na mkataba na Mwadui, ndo akaniambia hamna shida, wewe njoo.
Ulipofika Dar es Salaam sasa unakuja Yanga, kwa sababu kipindi hicho Yanga nasikia ndo timu ilikuwa inafanya vizuri na pia kulikuwa na Simba. Umefika hapo yani uliwaambia unahitaji kiasi gani ili uweze kusajiliwa Yanga?
Nafikiri signing fee siku zote huwaga ni makubaliano baina ya pande mbili tu, umeona, kati ya mchezaji na timu. Inakuwa sio vyema sana kuitaja, japokuwa kiukweli walinipatia kile ambacho mimi nilikihitaji, lakini pia vile vile waliweza kumalizana na Mwadui kwa kuwalipa. It means kwamba walinunua kutoka kule, mimi nilipata mgao wangu na Mwadui pia walipata mgao wao.
Lakini pia ndio unafikiri kwamba kiasi ambacho alikupa ilikuwa ni sahihi au ni pressure tu kwa sababu unaenda kucheza Yanga ukataja kiasi kidogo?
Hapana. Niliridhika na kiasi ambacho mimi nilikitaja, ndio maana nilikwambia tulibagain. Niliridhika na kiwango ambacho nilikitaja kwa sababu nilikompare Mwadui na Yanga, nikaangalia kiasi ambacho Mwadui nilipata, nikaangalia pia na kiasi ambacho Yanga wenyewe wamesema watanipa, nikawa nimeridhia nacho kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo nilipanga mimi mwenyewe kwamba kama nikikosa hiki basi hiki, otherwise nikaambia basi nirudi. Kwa hiyo tukawa kuna mahali tumekubaliana tumefikia pazuri. Kwa kweli niliridhia.
Inasemekana kwamba baada ya kufanya usajili Yanga sasa kiasi cha fedha ulichokipata ukarudi Mwadui kwa wachezaji wenzako kwamba jamani, mimi nimefanikiwa kidogo nilichokipata, ukafanya kama sherehe. Sherehe ilikuwaje?
Haikuwa sherehe in such, lakini mimi nilienda kuaga tu kwamba nimefanikiwa huku, kwa hiyo mimi ndio hivyo, tutakuwa pamoja rasmi kabisa. Isingekuwa jambo la heri kwamba niondoke nibadilishe mazingira kati ya wale walishakuwa familia yangu, nibadilishe mazingira alafu nisiwaage. Kwa hiyo nikaenda kuaga rasmi, nikamwambia bana ndio hivyo hivyo.
Uliwapa zawadi gani?
Kuna kuwapa zawadi na kuna kuwafanyia kitu. Umeona, mimi niliwafanyia kitu, lakini kitu ambacho naweza nikakumbuka ukiachilia mbali vingine, niliyofanyia kama kipati fulani hivi, lakini kilikuwa kina pombe.
Wao uliwanywesha soda.
Tasi ndo soda haina kilevi.
Kreti ngapi ulinunua?
Zilikuwa za kuwatosha, mbili mbili ziliwatosha.
Kwa wachezaji walikunywa soda mbili mbili.
Zilikuwa za kuwatosha mbili mbili, kama mbili mbili hivi hivyo.
Haya, ulitua Yanga. Kipindi hicho Yanga ilikuwa na mshambuliaji gani?
Alikuwepo Tambwe na Ngoma.
Wazungumzie kidogo Tambwe na Ngoma, namna gani walikupa ugumu ulipoungana nao?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu niliwakuta wapo katika peak, lakini pia vile vile niliwakuta wapo na combination nzuri, wana partnership nzuri. Kwa hiyo ugumu ndio ulikuja hapo, lakini kwa muda ambao nilikuwa nikipatiwa nilikuwa najaribu kuutumia.
Haukucheza muda mrefu Yanga. Pia kuliibuka sintofahamu kwamba Nonga akiwa Yanga alinyolewa nywele ambazo zikawa hazioti. Ndio sababu ikakufanya wewe ukawa unanyoa vipara mara kwa mara. Hii ni kweli
In such sikunyolewa nikiwa Yanga, nilinyolewa nikiwa Mwadui. Umeona, yani nilikuwa kama siku, baada ya kuwa nimepokea tu ile simu ya Yanga, umeona, katika ile michakato ndo nikaja nikaamka asubuhi nikakuta sina nywele. Umeona, umeona kama vijisehemu sehemu hapa. Umeona, na mimi sikuweza kulitambua, ila aliyetambua alikuwa ni mshikaji wangu ambaye huyo anakuambia Emmanuel Memba, ndo alitambua, akaja akaniambia vipi? Mbona hapa sielewi? Ndo mimi hapo nikatambua sasa.
kwamba kichwani sina nywele?
Kuna baadhi ya nywele zimechukuliwa.
Baada hapo ndio ukafanya uamuzi wa kunyoa vipara sasa.
Kwa sababu ningekuwa niacha ile nafasi ambayo nywele zimetoka ilikuwa haiwezi, yani show ya kichwa inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo nikawa naamua kunyoa nywele zote.
Hiyo Hiyo sehemu iliyonyolewa sasa ilichukua muda gani mpaka saizi unaona nywele zipo kichwani, unaendelea kama kawaida kuwa na nywele kichwani tofauti na mwanzo ulivyokuwa unanyoa kipara?
Miezi ilikuwa kama miezi 3 mpaka 4 hivi.
Mshambuliaji, umecheza Yanga sasa, unasema kulikuwa na Ngoma na Tambwe walikupa ugumu, ukaamua kuondoka. Ukaenda Mbeya City. Baada ya kutoka Yanga si ulienda Mbeya City?
Baada ya kutoka Yanga nikawa nimerudi Mwadui, then Mwadui nikawa nimeenda Lipuli, Lipuli Gwambina, Gwambina ndio nikarudi Mbeya City.
Sasa historia ya huko ulikopita, mambo yalikuwaje na uchezaji wako ulibadilika? Maana ulivyotoka Yanga watu wakajua kwamba kipaji kimepotea, lakini ukaibukia hizo timu nyingine. Mambo yalikuwaje?
Wakati naomba kuondoka Yanga, watu wengi sana walidoubt kwa sababu ni kwa wachezaji ni ngumu sana kuomba kuondoka sehemu yenye malisho mazuri. Umeona, na hakuna ambaye anaweza akapinga kwa kipindi kile Yanga ilikuwa iko vizuri chini ya marehemu Yusuf Manji. Na mimi niliomba kuondoka. Niliomba kuondoka kwa sababu gani? Niliandika barua official kabisa, nimeiwasilisha, nikaomba kuondoka, na sababu kubwa ikiwa ni na mimi ni kukosa namba mara kwa mara, yani kutokuwa na namba ya kudumu katika kikosi. Nafasi yangu ilikuwa ni finyu sana ya kucheza. Umeona, na that time mimi nilikuwa nahitaji bado kuendelea kucheza. Umeona, na kama unavyojua unapokuwa mcheza mpira usipokuwa unapata nafasi mara kwa mara ya kucheza, hata confidence yenyewe unapoteza. Hata siku ukija kupewa mechi unaonekana uko down kabisa. Kwa hiyo mimi niliomba kuondoka na waliridhia ombi langu, na good enough niliwaambia bana, naombeni mniuze katika klabu ambayo mlininunua. Kwa hiyo walifanya hivyo kweli, na kuna kiasi ambacho timu ya Mwadui ililipa, basi hivyo nikawa nimerudi nikaenda kuanza maisha mapya.
Umecheza Yanga. Yanga ukiwa na maandalizi ya kucheza na mtani wao Simba, maandalizi yanakuwaje? Una utofauti kati ya kujiandaa kumkabili Yanga, kumkabili Simba na kujiandaa kumkabili Mwadui upoje?
Siku zote utofauti tu lazima uwepo, umeona, kwa sababu timu kama timu mnapokutana na mechi kama zile pale, kwanza inakuwa ni mahasimu, inakuwa ni watani wa jadi, kwa hiyo hakuna ambaye anakubali kushindwa au kufungwa. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa ni mara mbili zaidi ya yale maandalizi ambayo unaweza kukutana labda na timu hizi za middle class. Umeona, maandalizi yanakuwa ni makubwa, maandalizi yanakuwa ni kabambe, lakini pia pressure inakuwa juu, sio kwa wachezaji, sio kwa viongozi. Ndio hivyo, na ili muweze kupata matokeo lazima muwe kitu kimoja.
Umecheza ligi saizi umestaafu, umekuwa kocha, lakini wakati unacheza ni beki gani alikuwa msumbufu sana kwako? Wewe ulikuwa mshambuliaji, kwa hiyo lazima ulikuwa unakutana na mabeki. Ni mabeki gani walikuwa wanakusumbua sana uwanjani?
Ni Kevin Yondan.
Yondani ni umemtaja Yondani. Yondani ni mchezaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu kwenye ligi kuu na bado hadi kipindi hiki ni mchezaji mzuri. Unafikiri Yondani ni kwa nini siri ya Yondani kuwa bora mpaka saizi, na Yondani ni mchezaji wa aina gani?
Siri ya yeye kuwa bora nafikiri ni swali ambalo akiulizwa yeye anaweza kalijibu vizuri, lakini kikubwa mimi nafikiria ni nidhamu, nidhamu ya nje ya uwanja na nidhamu ya ndani ya uwanja. That's why anaendelea kucheza mpaka sasa hivi. Lakini tu kiufupi, Yondan ni mchezaji ambaye mimi niko naye karibu tangu ambapo tuko Mwanza, nipo naye karibu, lakini hatukuwa na ukaribu sana. Lakini kila ambapo tulikuwa tukikutana mimi na yeye, umeona, lazima vita itokee. Umeona, yeye hatataka mimi nifunge na mimi nitataka nimfunge yeye. Umeona, kwa hiyo hiyo battle ilikuwepo. Yep.
Umecheza ligi sasa, saizi ni kocha, lakini kuna moment nzuri umepitia wakati unacheza. Ni moment gani huwezi kuisahau?
Zipo nyingi, lakini labda naweza nikasema moment ambayo siwezi kuisahau ni moment ambayo kipindi ambapo nipo Lipuli tulikuwa tunacheza nusu finali ya kombe la FA, kwamba tukishinda pale tunaenda finali, na tuliweza kufanikiwa. Tulikuwa tunacheza na Yanga, tuliweza kufanikiwa kushinda 2-0, na mimi nikiwa mmoja wa goli la kwanza, na pia nikatoa assist ambayo alifunga Darwesh Saliboko. Kwa hiyo na tukaipeleka timu finali.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana mimi katika career yangu ya mpira ambazo siwezi kuisahau, japokuwa zipo na zingine, lakini hiyo ni it was a big.
Hiyo ni moment nzuri. Unaweza kuzungumzia pia moment mbaya ambayo pia huwezi kuisahau.
Zipo mbaya, lakini mbaya zaidi ni kipindi ambapo nipo JKT Oljoro, tulikuwa tuna mchezo na Yanga pia, umeona, tukawa kipindi kile tukawa tumeambiwa tukusanye simu. Tukawa tumeambiwa tukusanye simu kwa sababu ya kutengeneza concentration ya huo mchezo. Umeona, watu wapumzike, watu wawahi kulala, watu yani hivyo, yani kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mchezo wa Yanga. So mimi msho wangu alikuwa anaumwa. Umeona, yeye alikuwa anaumwa na nikamwambia bana, kama kutakuwa na lolote mtawapigia viongozi au sisi tumekusanya simu kwa ajili ya kutengeneza concentration ya mchezo wa kesho. Umeona, kwa hiyo nikawapa brother, nimtumie brother yangu mmoja anaitwa Simon, yuko Sikonge. Umeona, sasa hivi yupo Sikonge. Umeona, nikamtumia namba, nikamwambia kama kutakuwa na chochote mtawajulisha viongozi na atanijuza. So kumbe usiku ule wa kuamkia mchezo mzee wangu mimi alifariki. Umeona, alifariki. Sasa alivyofariki wakawa wamewatumia ujumbe viongozi wa timu yangu. Umeona, sasa wakasema tukimwambia huyu hawezi kucheza mechi vizuri na tunamhitaji na ni muhimu. Alafu yule mzee tayari alishafariki. Hata akienda sasa hivi, umeona, haiwezi kuleta tija, hawezi akafufuka. Kwa hiyo walichokifanya wakakausha, tukacheza mchezo ule, lakini tu kimazingira ya uhalisia, baada ya mimi kuja kuambiwa baada ya mechi ndio nikagundua kwamba kwa nini siku yangu ilikuwa mbaya kiasi, kwa sababu nilikuwa na yani mwili moyo ulikuwa mzito sana siku ile. Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa mbaya ambazo siwezi kusahau kwamba nilicheza kati siku ambayo mzee wangu amefariki.
Pole sana.
Shukrani.
Lakini pia Nonga wakati anacheza alikuwa anapenda sana kuvaa jezi namba 13 na 26. Zina maana gani kwenye maisha yako ya kawaida?
Ya, nilikuwa navaa jezi namba 13, namba 26, lakini pia namba 17 mwanzoni. Namba 17 ni tarehe yangu mimi ya kuzaliwa. Umeona, namba 17 ni tarehe yangu mimi ya kuzaliwa. Lakini namba 26 ni namba ya tarehe ya mwanangu mimi God Bless Nonga, siku ambayo alizaliwa. Kwa hiyo hivyo, lakini ile namba 13 nilitokea tu kuipenda kwa sababu nilikuwa nampenda mtu mmoja anaitwa Michael Ballack, ni wa Ujerumani huko. Alikuwa anapenda kipindi hicho, alikuwa anacheza kipindi hicho Chelsea, na mimi shabiki lialia wa Chelsea.
Tanzania imebarikiwa kuwa na viungo wengi bora, yaani wazuri. Kuna viungo yaani katika viungo hao bora huwezi kuacha kumtaja Salum Abubakar Sure Boy, kuna Kevin Nashon, kuna kina Faisal, hao ndio wamekuja sasa hivi, lakini kulikuwa na Nyoso, si Nyoso, Nyoni ambaye ni kilaka, lakini mara nyingi sana alikuwa anapenda kucheza nafasi ya kiungo. Nikikupa nafasi ya kuzungumzia Sure Boy ambaye ni mkongwe kidogo na Nyoni, ni wachezaji wa aina gani?
Hakuna doubt kwamba Sure Boy ni bora sana, na haina maana na wala haimaanishi kwamba hao wengine ambao umewataja sio bora, lakini yeye ana utofauti wake, umeona. Ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pass, lakini pia vile vile ana uwezo wa kuchezesha timu. Na pia vile ukiweza kuangalia pia na hata experience yake inaendelea kumbeba, that's why unaweza kumuona mpaka sasa hivi anaendelea kuhudumu katika timu yake. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni talented sana ambao tumejaliwa katika nchi yetu hii.
Na vipi kuhusu Nyoni?
Nyoni yule bwana ni kilaka. Nyoni ni kilaka, anaweza akatimiza majukumu na anaweza kucheza kutokana na maelekezo ama anaweza kucheza kutokana na mahitaji ya mechi. Huo ndio utofauti wake yeye na Sure Boy, ambapo unaweza kwa sababu kuna namba zingine Sure Boy ukimpa hawezi kuperform vizuri tofauti na Nyoni.
Saizi pia sasa ndo yani kuna viungo sasa wanaibukia na wanafanya vizuri. Saizi ukizungumzia Faisal, yani kuna Faisal, kuna Nashon, kuna Mtenje Albano, kuna Mzamiru Yassin. Yani unawazungumziaje?
Si binafsi mimi kama mimi na labda nikipata nafasi ya kusema bwana mimi nina team ninahitaji midfielder, Siwezi kumchukua Fei. Kwa sababu siwezi kumchukua Fei kwa sababu gani? Fei hapo kwenye eneo hilo ambalo umelisema labda la namba 8 hauwezi kumfaidi. Ili uweze kumfaidi Fei Toto ni lazima umchezeshe pale namba 10. So binafsi mimi namtoa katika midfielder namuweka katika namba 10 ambapo ndo naweza nikamtumia na anaweza akafanya akainufaisha timu sana. Nadhani hata Azam pia namtumia kama namba 10 na sio midfielder.
Sasa kwenye midfield basi kuna Mzamiru, alafu kuna Mudathir Yahya Yanga. Nani unamwanzisha kikosi cha kwanza?
Mimi hao wote nitawachezesha. Nitawachezesha kwa sababu gani? Nitawachezesha Mzamiru akiwa chini alafu Mudathir atakuwa juu. Nafikiri hapo ndo naweza nikafaa zaidi. Kwa mimi siwezi nikamchezesha Mzamiru juu alafu Mudathir chini. Kwa hiyo mimi Mudathir nitamchezesha juu.
Kwa nini?
Kutokana tuna type za wewe ambavyo wanacheza wao na nafasi zao kiujumla, kwa sababu Mzamiru ana power, ana energy sana ambayo anaweza akakaba na akasogea. Kwa hiyo Mudathir anaweza kufanya hivyo, lakini sio kwa kiwango bora kama alichonacho Mzamiru.
Tanzania sasa yani inapokea wachezaji wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali. Unafikiri ujio wao unaongeza nini kwenye ligi yetu?
Mimi ni muumini mkubwa sana wa changamoto. Umeona, na hao watu ambao wanakuja wageni wanakuja sisi kutupa changamoto. Na unapoletewa mtu katika nafasi yako, katika mentality za kichezaji lazima uweze kuweka hard mara mbili zaidi ili uweze ku prove wrong wale ambao wamemleta yule mtu kwamba mimi naweza hata kama msingi angalia. Lakini kama atakuwa wale watu hawapo, it means kwamba mchezaji ata relax, atajiona yuko peke yake katika nafasi, kwa hiyo hata ile pushing haitakuwa kubwa sana. So nachoweza kusema tu ni kwamba waje, lakini pia vile vile yani kuwe na mascouting ambao wanaweza wakatuletea wachezaji wazuri kama sajili nzuri ambazo zimekuwa zimekuja hapa na zinafanya vizuri. Hicho ndio ambacho mimi nakihitaji sana au nakipendekeza.
Umesema sajili nzuri zilizokuja kipindi cha hivi karibuni. Ni mchezaji gani anakuvutia au wachezaji wangapi, kina nani wanakuvutia kwa sajili za hivi karibuni kwa upande wa wachezaji wa kigeni?
Mimi nafikiri wote tu ambao wamekuja hapa na wamefanya vizuri, hao wote wapo katika grupu ambalo mimi ni muumini mkubwa sana wa watu wanaofanya vizuri. Siwezi kuanza kusema huyu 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 huyu, lakini we mwenyewe kwa sababu ni mtu wa sports unaweza ukaona kabisa kwamba hapa watu walilamba dume, hapa kuna watu wa kulamba dume. That's why unaweza ukaona kuna mchezaji anaweza akaja msimu hata hujaisha lakini hayupo tena kwenye timu kwa sababu ya performance. It means kwamba labda kulikuwa na uongo ulifanyika katika sajili ama kulikuwa na kitu gani. Lakini all in all natakiwa waje watu ambao wanaweza wakatupa changamoto, na that's why unaweza ukaona combination hiyo imeweza kusaidia hata tumeweza kuliboost soka letu, umeona, kwa sababu ya chachu ya wachezaji kutoka nje pia, umeona. Lakini pia hata kutoka nje unaweza ukaiga lifestyle yao, kwa sababu mtu anapotoka nje anakuja hapa anajua yupo kazini, hata ile lifestyle pia inakuwa ni tofauti na wachezaji wetu. Kwa hiyo tuna vingi vya kujifunza kutoka kwa
Wewe ni kocha, kwa hiyo nakuuliza swali hili kwa jicho lako la kikocha. Ni wachezaji gani umeona ni bora?
bora, yani kiaje, yani
Wachezaji wa kigeni waliokuja miaka hivi karibuni ambao unaona yani wamefanya vizuri, wana deserve kuendelea kuwepo hapa Tanzania.
wachezaji ambao wamefanya vizuri ambao wana deserve kuendelea kuwepo Tanzania ni wale wachezaji ambao wamesajiliwa na timu na hawajaondoshwa.
Mimi nataka unitajie mchezaji wako.
Yani wewe, yani nasikia, yani ishi iko hivi. Wale wachezaji ambao umeanza kuwasikia tangu msimu juzi, msimu jana na bado na msimu huu bado wanaendelea kuwepo kwenye klabu zao, basi hao ni wachezaji bora. That's why tumeendelea kuwa nao.
Sawa, ligi imeisha mwezi wa 5.
Ndio.
Wewe nafikiri ni kwa sababu ni kocha. Najua ulikuwa unafuatilia mechi. Naomba unitajie kikosi chako cha msimu.
Cha msimu ulioisha
Ndio.
cha kwangu mimi kama kocha au kama shabiki.
Ndio. Kama kocha na ushabiki humu.
Sasa tuchague sehemu moja, twende kwenye ushabiki au twende kwenye
Kama kocha, kikosi chako bora cha msimu.
Haya, golini nitamweka Diarra. Namba mbili nitamweka yule Yao. Namba 3 nitamtumia David Luende.
Namba 4 nitatumia zile pacha za klabu ya mabingwa Yanga. Namba 4 na namba 5, na maana nitamweka Job, nitamweka na Back. Namba 6 Alidi. Winga moja nitamweka Pacome, winga moja nitamweka Chama. Namba 10 pale, namba 10 nitamweka Aziz. Alafu namba nibakiza namba ngapi? Namba 9 na namba ngapi?
Namba 9 na 11.
Nimesema namba 7 nitamweka Chama na Pacome ambaye atakuwepo.
Chama na Pacome.
Pacome atakuwepo namba 8. Umeona, namba 10 Aziz Ki, alafu namba 9, kwanza namba 11 pale kuna mtu ambaye nitamweka pale anaitwa Sixtus Stabilo. Umeona, alafu namba 9, namba 9 nitamweka huyu striker alienda nafikiri ni Singida Black Star, Gwede nafikiri. Yeah.
Gwede kaja akacheza Yanga misimu, kacheza nusu, yani nusu msimu, miezi 6 tu. Kaachwa. Unafikiri wewe kama kocha ni sahihi kwa mchezaji huyu kuachwa?
Ujue mchezaji anasajiliwa kwa mahitaji. Kwa mahitaji ya mwalimu. Lakini akishindwa kudeserve au akishindwa kutoa kile ambacho mwalimu alikuwa anataka akipate kutoka kwake, basi ndio hivyo. So na mchezaji pia kuachwa, anaachwa kwa, anaweza akawa akaachwa kiufundi au tu akaachwa kwa nafasi yake tangu alipokuwa anakuja. Umeona? Lakini kwa yeye siwezi kumzungumzia sana, nafikiri ana watu ambao wanaweza kumzungumzia, lakini mimi ndio maana kwangu nimeweka katika kikosi changu.
Wewe umeona kama ni mchezaji mzuri?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo kila mtu anaamini katika kile anachokiamini. Umeona? Kwa mimi ningeweza kumtumia kama striker kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi naviamini vya striking, na mimi pia nilikuwa striker. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingi sana naviona kwake. Ana utulivu, anaweza kuhold mpira vizuri. Umeona? Anaweza kutengeneza, anaweza kufunga, vitu kama hivyo.
Euro ni shabiki wa timu gani? Jumapili ndo kuna fainali, wewe ni timu gani?
Mimi bana naishabikia sana England.
Nini matarajio yako kwa England?
Mimi nafikiri kuna ile msemo wao wanakuwa wasema ule it's coming home. Nafikiri itakuwa hivyo.
Asante, Nonga, nikupa nafasi ya kuzungumzia yani matarajio ya msimu unaokuja kutokana na sajili zinazoendelea. Unafikiri utakuwa ni msimu wa aina gani
Yaani msimu upi sasa, wa ligi kuu au ligi ya championship ambayo mimi ndio niko nafundisha?
unaokuja? Ligi kuu.
Ligi kuu sijaitupia jicho sana, lakini tu kwa kile ambacho kinaendelea kwa udogo ambao nimeweza kufanya research, utakuwa ni msimu ambao wa ushindani mkubwa sana, tofauti hata na ulivyokuwa msimu ulioisha, kwa sababu kila timu itakuwa imejiandaa vya kutosha. Pale ambapo watu walikuwa wamefanya mistake ama wameteleza, wataweza kuparekebisha ili waweze kufanya vizuri pia vile vile. Umeona? Lakini pia tuna michuano ya CAF ambapo timu zetu zinaenda kutuwakilisha, na imini ni moja kati ya chachu ambazo na wao watakuwa wamehitaji kufanya. Ndio maana nakwambia utakuwa ni msimu wa ushindani, kwa sababu ukiangalia Coast anaendelea kusajili vizuri, na pia vile vile haya mashindano ya CECAFA yanampa experience nzuri. Umeona, ukiangalia Azam wameanza maandalizi mapema. Umeona, Simba, Yanga zote zimeanza maandalizi mapema na zimefanya sajili ambazo zina mantiki kwa wao kutokana na ripoti yao. Umeona, kwa hiyo hivyo, umeona, na ninaamini kabisa tutavuka, tutaingia hata kwenye group stage, kwa sababu tutakapofanikiwa timu zetu zote zikaingia group stage, tutakuwa tumetengeneza wigo mpana wa miaka miwili mbele au mitatu, kwamba tutaendelea kupeleka timu 4-4 katika mashindano ya CAF.
Turudi kwenye championship. Ni kocha wa Mbeya City.
Pia yani uzungumzie kidogo nini kilifanya Mbeya City ishuke. Mbeya City ilianza msimu wake wa kwanza limepanda, ilipata nafasi moja kwa moja kwenda kimataifa, ikicheza ipata nafasi ya kumaliza top 4 ikiwa chini ya Mwambusi. Mbeya City kaanza kushuka, mashabiki wanapotea, wanashuka, inashuka mpaka imeshuka daraja. Unafikiri nini kimekwamisha Mbeya City?
Hakuna kilichoikwamisha Mbeya City, na mimi ninachokiamini sana, naamini kwamba kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri. Tulikuwa na nyakati nzuri before, lakini pia tumekuwa na wakati mbaya mpaka timu imeweza kushuka, ikaweza kushuka daraja. Kwa hiyo naamini sana katika nyakati. I hope kwamba swala hili ambalo unaniuliza ndio ambalo linawaumiza viongozi wangu kichwa, na wapo katika mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba wana make sure timu yao wanairudisha msimu huu, na hilo swala tena sio la mjadala. Wanaweza kuweka mipango sawa, wanaendelea kuweka mipango sawa ili kuona namna gani timu ya wao ambayo ni kipenzi sana cha wanambeya pale inaweza kurudi na kuendelea kuweza kuwapa burudani na wao waendelee kujivunia pia vile vile.
Sasa hizi kwanza ni msimu wa usajili, kipindi cha usajili inaendelea. Labda kuna ofa zozote kama kocha umepokea au una mpango wa kuendelea kubaki Mbeya City?
Simu kweli zimeita kama mbili tatu, lakini bado ninasomeka Mbeya City, na japo kuwa katika mpira lolote huwa unatokea. So simu zikiwa ziko serious basi mnaweza kaniona upande mwingine, lakini kama simu hazitakuwa serious basi tajua wapi itakapokuwa.